Jinsi anavyotoa, jinsi anavyokaba, jinsi maana huu ni uwezo pia.
Anaonyesha.
Achilia mbali.
Ameonyesha, yani ameonyesha ile personality yake akiwa uwanjani, angalau kujua kwamba huyu ni mchezaji wa namna gani.
Ndio. Sawa?
Yani hiyo ametuonyesha ama hajatuonyesha.
Hiyo ameonyesha. Na ndio hivyo nataka kujua ameonyesha bwana George Ambangile hilo.
Tumuulize George Ambangile sasa, uhatari wake uko sehemu gani zaidi?
Uhatari wa mshambuliaji kuweka mpira wavuni. Yes, no, vitu vingine huwa vinakuwa bonus.
Yaani ndio anasifika.
I'm not no.
Lakini kazi ya kwanza weka katika kamba, watu warudi kati.
Kuweka mpira wavuni. Yes, I'm not stupid. Najua package ya mchezaji.
Ndio.
Yes, mchezaji anaweza anaweka mpira wavuni and then kuna vitu vingine tena anaisaidia timu. Lakini kazi yako mama kwanza kuweka mpira wavuni.
Wavuni ukiwa striker.
Na nafikiri to be fair,
Mimi waliniita bull striker kutokana na kufunga. Hawakuniita bull hivi hivi tu. Endelea George bwana.
nafikiri kwa Joseph bado hayuko pale.
Ndio.
Yeah, bado hajafika katika level ambayo sio tu mashabiki, nafikiri hata kocha bado hajaitamani ile level, kwa sababu kama angekuwa amefika kwenye level ambayo kocha anaitamani katika kila mechi ambayo anacheza, maana yake itakiwa awe first choice. Lakini ukiona hata Gamondi anafanya chop and changing, leo huyu kesho huyu, leo huyu kesho huyu, maana yake bado hajakipata kile anachokitaka kutoka kwa Joseph.
Basi.
Na sio tu kutoka kwa Joseph, kutoka kwa washambuliaji wake wote bado hajakipata anachokihitaji.
Bado bwana.
Sababu otherwise katika team sheet, katika nafasi ambazo ni ngumu sana ku mess up, ambazo yani ukiwa na watu kwamba hawa ni guarantee, goalkeeper pamoja na namba 9. Yani kama mtu anakufungia tu magoli, kwa nini unataka tu kumbadilisha badilisha? Unless amecheza labda mechi mfululizo, nataka kidogo apate chumba cha kupumua, au ameumia ama na kadi nyekundu, lakini vinginevyo anatakiwa awe anacheza. Kwa pale manake bado hajapata kile ambacho anachokitarajia. Atakuja kuwa ambavyo vile anavyotamani, I don't know. Mimi sio mtabiri kwa sababu wachezaji huwa wanabadilika. Inawezekana mpaka mwisho wa msimu ndo akabaki hivi hivi, au inawezekana mpaka mwisho wa msimu tukaja kumuona mchezaji mwingine tena tofauti. Mimi siku zote ni muumini wa kutoa muda kwa wachezaji. Haijalishi anacheza Yanga ama anacheza Coast. Muda, yes, kwa sababu huwa naamini wachezaji sio mawe ama labda PlayStation unawachezesha wewe unavyohitaji wewe.
Unampa muda.
Kwa hiyo wanatakiwa kuna muda fulani yani wafiti na kile ambacho wewe unakihitaji na wachezaji wanaocheza nao. Ila kwa bahati mbaya sana katika mpira wa siku hizi, na hii sio tu Afrika, hata barani Ulaya, ni ngumu sana mchezaji kusubiriwa. Yeye mwenyewe atakuwa anajua wachezaji siku hizi hawana luxury ya muda tena, hasa tena ukiwa katika timu kubwa katika kila ligi. Yani ukienda katika kila ligi ukiwa katika timu kubwa, luxury ya muda siku zote inakuwa ni ngumu sana wewe kuipata. Yani watu hawana uvumilivu sana na wewe, na hasa ukiwa unasajiliwa, kwa mfano ukisajiliwa mchezaji mwenye miaka 17 18, watu kama vile wanakuwa wanakusahau, mwache, bado mdogo, bado mtoto. Ukisajiliwa mchezaji ambaye wanajua wewe tunakuleta kwa uko tayari, yani katika umri wako unakuja kufix kitu fulani, muda wote utakuwa kwenye rada za watu, kwenye darubini za watu, yani watu watakuwa wanakuangalia tu muda wote, unafanya nini. Kwa hata Joseph mwenyewe anajua kwamba kwa sasa hivi amekopeshwa muda, na anajua performance isipokuja mapema watu watakuwa wanaona, oh, sasa huyu watamfungia milango.
Sports Arena.